Zailisa akiwa mke wa mtu, alikuwa mke wa Dulla Makabila kindoa, na alipomwachanisha tu haikupita hata huo mwezi, maanake yeye akamuoa. Hii kisheria inasui kwa sababu umeoa.
Haiswi, yani kama mtu anakuwa mke wake kamwacha mwezi bado wewe ukaoa, hakuna ndoa, unafanya zinaa, kwa sababu ndoa lazima huyo akae miezi 3 ya eda. Ndio maana nakwambia wametafutana kihuni, wameoana kihuni na wanaachana kihuni.
Moja ya interview ambayo amefanya juzi kati ya Haji Manara alisema kuna mtu huwa anapita kwenye peji zake anamtukana sana kuhusu yeye ni albino, lakini watu wengi ambao wamekuwa wakifanya hivyo amekuwa kama akiwaachia laana hivi na wanazaa watoto albino. Hii toka enzi za mitume ilikuwepo ama ni kuna kitu anafanya labda Haji?
Hapana anachofanya chochote, lakini chengine albino ni binadamu, ni ukosefu wa kitu fulani tu ambao unasababisha ule kuwa albino. Lakini Mungu akikuandikia namna ya mtoto unayempata, hakuna mtu anaendeka barua kwamba kuhitaji mimi namtaka mtoto wa staili gani. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa albino vile vile, na sometimes Mungu anaweza akakufanyisha kuja nikupe na wewe uone kwamba kitatokea nini, sijui umeelewa. Mungu anaweza akakufanyisha hivyo, lakini swala la kuwanyanyapaa wowote ule wenye ugonjwa wote ule katika Uislamu ni makosa makubwa sana, kwa sababu hakuandika barua kwamba anahitaji kuwa vile. Mungu ndo kaamua kumfanya vile. Sasa baadhi ya nyakati unaweza ukamfanyia hivyo afu Mungu akakupa wewe ili uone ule uchungu na wewe uone imekuwaje. Tunakatazwa sana kuwacheka watu, tunakatazwa sana kuwasemanga watu na kuwanyanyapaa watu. Hakuna chochote Haji anachofanya zaidi ya kulia na Mungu wake. Unajua kitu kikikuumiza, ukiamua kulia na Mungu, Mungu anajibu sana sana sana. Sema ngoja nikuonyeshe basi, na wewe ukoje, utafanya nini? Leo kuna baadhi ya vijana wakikaa barabarani, akipita mtu mlemavu unakuta wanafanyaje? Wanacheka, wanaambia wewe hujazaa wewe, wala hujamaliza dunia hii, kabla hujafa hujaumbika. Sijui Mungu ukamsababishia kuonyeshe mfano wewe kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, Haji hafanyi chochote zaidi ya kulia na Mungu wake kwa kile kitendo anachoona yeye anadharauliwa.
Kwa haya yote ambayo yametokea, unataka kuambia nini wana Kwenta Media pamoja na mashabiki zako wa Sheikh Shafii kuhusu kila kitu ambacho kinaendelea katika jamii na mikasa hii ambayo tumeizungumzia leo?
Kwanza mi nataka niwaambie, mi napenda sana kuishi kidini. Unajua si katika dini bwana, kumepangwa kila kitu katika dini yani. Yaani ukikosea umekosea mwenyewe. Kwa mfano sisi kwenye Uislamu ukitaka kuoa unaambiwa uchague mwanamke, nasabu yake, uzuri wake, mali zake, lakini dini yake. Mtume akasema chagua mwanamke mwenye dini. Kwa nini? Utafurahi katika maisha yako. Kwa nini utafurahi? Mwanamke aliyopo katika dini anaelekezeka. Unajua juzi mimi ngoja nikutoe kidogo hapo, nilizungumza watoto wa mjini, nani wanakuja kuharibu watoto wa mjini, nikaona Haji Manara kaposti ile, lakini kuposti chini akaandika kwamba walikuwa hawavai vipedo wala nini, akaiweka ile chini pale. Kweli shehe bwana, mwaka gani silikuwa tu wanawake hawavai vipedo wala nini? Kwa nini sasa wanavaa vipedo? Wanavaa vipedo kwa sababu mazingira ya dini yamepotea. Unapooa mwanamke mwenye dini, yule mwanamke akiwa na dini anarekebishika. Hakuna kitu kizuri duniani kama mtu kumwogopa Mungu. Bwana, unachokifanya Mungu kakataza, unachokifanya sio kitu sawa, unachokifanya kibaya. Anaogopa Mungu wake kwa sababu ana dini. Lakini Mtume naye akasema, na wewe mwanamke, chagua mwanaume mwenye dini na tabia nzuri. Umeshika kipande dini na Kuna watu wana dini lakini tabia zao Ndio kama unaona vile labda Haji Manara vile tumchukulie mfano, kama kweli kavuka sema yale maneno, dini anayo lakini tabia huku imefeli.
Tabia nzuri. mbaya.
Umeona sasa? Ndio maana sasa huu ndoa inafanyaje hapa, inavunjika. Lakini mwanamume akiwa na dini, mwanamke akiwa na dini, basi jambo linakwenda vizuri. Lakini tazama Uislamu, wakati unachagua mama wa watoto wako na mama anachagua baba wa watoto wako, Mtume akasema chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, kishipa kinarithi. Ukitaka kuoa tazama nyuma mama yake unataka kumwoa, tazama bibi yake, tazama familia yake. Lakini mkishafunga ile ndoa, mnafunga kwa maslahi ya Uislamu. Leo ndoa zinazofungwa za kina Haji Manara uelewi, yani ndoa ile mwanamke vichuchu vinaonekana, kavaa ovyo tu, yani ndoa tu wenyewe inaanza kukwambia hapa hakuna nini hapa,
Hamna maadili.
Eh, hamna mwadilifu wala hakuna usalama, hii ndoa haitoweza kudumu. Unaona kabisa hii haifiki mbali, kwa sababu wameoa kwa ajili ya show ya kuwaonyesha watu, sio kwa ajili ya kwamba Mungu anataka nini. Lakini wakati mnaoana mnaanza kufanya yale mapenzi, kuna dua ya kumwandaa mtoto mnayemzaa, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaktana. Mnamuomba Mungu, Mungu tuepushe na shetani na kiepushe na shetani hiki ambacho unachoruzuku. Umekiona? Wakati mnafanya ile jimai tu, mnaanza pale pale kumuomba Mungu wakati mnafanya ile jimai. Mtoto kazaliwa, akizaliwa tu pale pale unaambiwa mshike sikio lake muadhinie. Kwa nini? Kichwani unaingiza kitu cha kwanza kabisa, maneno ya Mungu anayasikia kutoka duniani. Mlambishe na asali. Maanake nini? Kitu cha kwanza mdomoni unakiingiza ni utamu wa maneno yake. Siku ya saba unampa jina, umeambiwa umfanyie hakika, umchinjie kondoo ama mbuzi. Kwa nini unamchinjia pale? Unamwandaa mtoto bima yake ya afya, kwa maana ile bima ya afya mtoto ukimfanyia hakika, hata akipinduka pinduka, sometime viungo vyake haviwezi kufanyaje kuvunjika. Ndiyo maana ya hakika. Unachukua zile nywele unazipima katika gramu, unapata kiasi fulani, pesa yake unamtolea sadaka mwanao akiwa mdogo. Umeona? Umeona malezi haya? Mtoto anaendelea, kafikisha miaka 5, mtoto afundishe kwenda madrasa. Kafikisha miaka 7 afundishwe kuswali. Miaka 10 hajaswali anapigwa, anachapwa. Mtoto toka unamtafuta mama yake na baba yake mpaka mtoto anabaleghe, umenyosha katika maelezo ya dini, mtaishi vizuri sana. Lakini watoto wengi sasa hivi wengi Bongo Flava. Ukipita nyumba mbili ya tatu kuna mwanamuziki, nyumba mbili ya tatu mwanamuziki. Mtoto utakuta kiatu chake namba 5 kala t-shirt na jinzi yake, lakini anavaa kiatu namba 10 katika kona kinaanza kutangulia kabla mwenye hajafika, alafu anakuwa na wajinga.